Alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuendelea kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa katika siku zake za mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba katika siku hizi za mwisho Allah atusamehe kwa yale ambayo yanaweza kuwa yametangulia ya makosa, na Allah ajalie siku hizi mbili za mwisho kuwa ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu na kuwa katika wale ambao watakao pata malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tukiwa siku ya 28 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jana tulikuwepo na udhu ambao ulitufanya tusiwezi kuwa kikao chetu, lakini leo tumalizie kwa yale ambayo yanayofungamana na masala ya zakat alfitr, kama tulivyo ahidi kwamba tutakuja kumalizia. Tulizungumzia hukumu ya zaka au maana ya zakatul fitr na hukumu yake na kiwango ambacho kinachotolewa na kipi kinachotolewa na baadhi ya masail nyingi ambazo zinazohusu suala hili zima la zakatul fitr. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaje baadhi ya athari ambazo zinapatikana katika kuitoa zakatul fitr hii, alafu insha Allah tutaje baadhi ya masail tofauti na baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika suala zima la zakatu alfitr. Tukitizama baadhi ya athari au faida au athari ambazo zinapatikana katika ibada hii adhim, bila shaka kuna athari ambazo zinamrejelea yule yule mwenye kutoa kwanza mwenyewe, alafu pia kuna zile ambazo zinamrejelea yule maskini ambaye aliyepewa na jamii yote kwa ujumla. Na hii bila shaka ni maslaha adhima ambayo alikusudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza na hadithi ambayo tumeitaja ya Ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kwamba ni tuhratun lisaim min al-laghwi wal-rafath wa tu'matun lilmasakin. Yani hadithi hii ndiyo imelakhis malengo makubwa au athari kubwa ambazo zinapatikana katika ibada hii. Tukisema tuhratun lisaim min al-laghwi wa rafath, hii ni faida inarejea kwa yule ambaye aliyetoa zakat, yani inamtakasa yule ambaye aliyeswaumu kuhusu mambo ya kipuuzi ambayo anaweza kuwa aliyafanya. Mmoja katika wanazuoni waliotangulia ambaye ni Waki' ibn Jarrah al-Ruasi, huyu alikuwa katika walimu wa Imam Shafi'i rahimahullah, anasema inna zakata al-fitr fi shahri Ramadan kasajdati sahwi lis-salah fatujbiru nuqsan as-sawm kama yujbiru as-sujud nuqsan as-salah. Anasema mfano wa sadaqatul fitr kwa saumu ni mfano wa sijdati sahwi katika swala, ni mfano wa sijdatu sahwi katika swala. Anasema sijdatu sahwi inaziba ule upungufu ambao unapatikana katika swala, na pia sadaqatul fitr au zakatul fitr inaziba upungufu ambao umepatikana katika saumu. Sasa tunafahamu sote kwamba mtu anapokuwa ameswali, ikiwa kwamba atakuwa amesahau na pakapatikana upungufu wake katika swala, analazimika kuleta sijda mbili za sahau. Na hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni jabal linaqs wa ighama lishaitan, ni kuziba ule upungufu ambao uliopatikana na pia kumdhalilisha shaitani. Shaitani katika swala yako hii amekudanganya au amekushawishi mpaka ukasahau. Kwa hiyo kama vile alikuwa tayari amekupata na kuweza kukutoa ndani ya sala yako. Kwa hiyo unapokuwa umesujudu unakuwa kama vile umemdhalilisha, yani yale malengo ambayo aliyoyakusudia hakuyafikia. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anapokuwa amekosea basi afanye sijda hizi mbili za kusahau ili awe amekamilisha ule upungufu na pia kumtia hasira na nongwa na chuki shetani, aone kwamba yale ambayo aliyokusudia hakuyafikia. Hivyo hivyo mtu anapokuwa katika ibada yake ya saumu, ndani ya saumu kuna yale mapungufu yanaweza kuwa yamepatikana. Kwa hiyo kuyakamilisha haya mapungufu anayakamilisha kwa kutoa sadaqatul fitr, yale mapungufu yaliyokuwepo yanakuwa yamekamilika. Na tunafahamu sote binadamu ni binadamu, hauwezi kuwa mkamilifu katika mwezi mzima, pengine kuna yale mapungufu ambayo yaliyopatikana. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa ametufaradhishia ibada hii, na bila shaka hii ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muamrisha mtume wetu atufaradhishie ibada hii ili iwe kuwa ni kukamilisha ule upungufu ambao unaweza kuwa umepatikana. Na hii ni kuonesha asili ya binadamu kwamba binadamu hata uwe umekamilika, hata uwe mcha Mungu kiasi gani, kuna yale madogo madogo ambayo hayawezekani kuziwilika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake kawa ibada hii adhim ili iweze kuja kutuondolea haya mapungufu ambayo yanaweza kupatikana, ili ibada ya mtu iwe imefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe imekamilika. Kwa maana hiyo ni kwamba asipuuzii mmoja wetu kufanya au kutekeleza ibada hii, na tutakuja kutaja baadaye hapo kidogo baadhi ya makosa ambayo watu wanayo katika ibada hii nzima ya sadaqatu alfitr au zakatu alfitr. Athari ya pili ni pale Mtume aliposema ni toma lilmasakin, ni chakula kwa maskini. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ametofautisha riziki kwa viumbe wake. Kuna wale ambao ni maskini na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia, lakini sote tunaishi katika jamii moja, sote tunaishi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sote tunaishi katika jamii moja. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameweka ibada hii ili kuzifanya nyoyo zisafishike au zisafike. Unapokuwa wewe katika jamii, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kile ambacho amekupa katika riziki, na katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ukawa unawakumbuka wale ambao hali zao ni duni. Hii bila shaka ni sababu inayopelekea kuzifanya nyoyo za wale maskini kwako wewe kuwa nyeupe na kuwa safi. Hawatakuwa na nongwa na wewe, hawatakuwa na hikdi na wewe, hawatakuwa na chuki na wewe, kwa sababu wanafahamu kwamba wewe kile ambacho ulichokuwa nacho unawakumbuka, unawapa. Kwa hiyo hawatakuchukia, bali watakupenda, bali watakuombea dua, bali wakati mwingine watakuwa wao ndio wasaidizi wako katika mambo yako, kwa sababu wana imani kwamba na wewe katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa unawajali. Hii inapelekea kuwa na mshikamano, kuwa na umoja, kuwa na mapenzi, kuwa na kuhurumiana baina ya watu katika jamii. Bila shaka na hichi ni kitu kizuri sana, hichi ni kitu kizuri sana ambacho tunaombwa sisi Waislamu tuwe watu wenye kupendana, tuwe watu wenye kuhurumiana, tuwe watu shida inapokuwa imempata mwenzako na iwe yako. Mtume katika hadithi nyingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituonyesha kwamba mtu usijijali peke yako, bali hata Mtume akasema unapopiga ndugu yako. Maneno haya ukiyatizama kwa undani ni kwamba binadamu usijiwazi mwenyewe peke yako, usijiwazi peke yako, usijijali peke yako. Mtume huyu ni mfano ameutoa, utapopika chakula ongeza maji ili umpe na jirani yako. Ikiwa kwamba katika jambo hili dogo usili peke yako, usinani. Pia katika hadithi nyingine Mtume anasema hatoamini yule ambaye atalala ameshiba ilhali jirani yake ana njaa. Hatakuwa na imani sawa sawa yule ambaye atalala ameshiba ilhali jirani yake ana njaa. Na tukitizama katika kitabu vya fuqaha wanatuambia majirani, jirani katika sheria Baadhi ya washauri wakasema kwamba ni nyumba 40. Nyumba 40 ndio anahesabiwa kwamba huyu ni jirani. Yaani zile nyumba ambazo ziko pembeni yako, nyumba 40 zote unahesabiwa kwamba ni majirani, sio nyumba moja, nyumba 40. Yaani wakati maana hizi zitakuwa kwa watu na kutufanyia kazi hadithi hizi, bila shaka watu watakuwa ni wenye kupendana. Iwapo kwamba wewe unawajali watu ambao unaoishi nao, pengine tuseme nyumba 10 na mwingine nyumba 10, nyumba 10, watu watakuwa wanapendana. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala taka umma wa inna ummatukum ummatan wahida, umma wenu ni umma mmoja, umma wa Kiislamu. Almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da, muaminifu kwa muaminifu mwenzake ni kama jengo, jengo linasaidizana katika kuleta uimara, kila safari inasaidia lingine katika kuleta uimara. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma, mfano wa mwaminifu kwa mwaminifu mwenzake ni mfano wa kiwiliwili kimoja, jinsi wanavyopendana na kuhurumiana. Hizi ni maani jalila ambazo lazima zipatikane katika umma wa Kiislamu, lakini katika zama hizi utamkuta kila mtu yuko kivyake, tumetengana, tumetofautiana, bali hata unaweza kuwakuta watoto wa mtu mmoja tumbo moja hawakutani, hawasalimiani, hawajuliani hali, na pengine hawaishi isipokuwa ni katika nyumba moja, lakini mizozo tofauti zimekuwa mbali. Kwa hiyo kila ibada ambayo inapatikana katika Uislamu kuna faida zake nyingi ambazo lau kama Uislamu tungetadabbar faida hizo, umma ungekuwa ni umma mmoja, watu wakipendana na chuki na nongo zingeondoka na mapenzi yangeenea na huruma ungestawi katika umma wa Kiislamu. Haya yote ni katika malengo ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika suala zima la zakat al-fitr na ibada nyingi ambazo tunazifanya zote zina nia au zina malengo ya kutaka kuleta umoja katika ibada hii ya katika ibada zetu ambazo tunazozifanya. Kwa kumalizia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaje baadhi ya akhta, baadhi ya makosa ambayo tunaweza kuwa tunayafanya katika masala mazima zakatul fitr, na hapo ndipo tutakapokuwa tumemalizia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika makosa ambayo tunayofanya, al-i'tiqad bi anna zakat al-fitr amalun tatawwu'i yaqum bihi al-ghani tijah al-faqir li sadd hajiyatihi. Ni i'tikadi, dhana za baadhi ya watu ambao mtu anadhani kwamba kutoa zakatul fitr ni jambo la kujitolea. Mtu anadhani kwamba kutoa zakatul fitr ni kujitolea, nikitaka naweza toa, nikitaka siwezi kutoa, na kwamba ninapompa maskini ni kwamba ninakuwa nimemsaidia tu ili kumaliza haja zake. Tabu hadha dhann au hadha al-i'tiqad khata, na hili ni kosa. Zakatul fitr ni wajib, ni wajib. Kwa hiyo unapompa maskini usidhani kwamba ni msaada unampa, unampa kitu ambacho ni wewe lazima ukitoe. Kwa hiyo wakati unapokitoa usifanye aina fulani ya kumnyanyasa yule maskini. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamezoeleka. Wakati mwingine unapotoa zakatul fitr kuchukua picha, mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakamfanya yule maskini ajihisi kwamba anadhalilika. La, mpe maskini au yule muhitaji kile ambacho unampa, ajihisi kwamba hii ni haki yake anapata, na wewe mwenye kutoa umuoneshe hicho kitu kwamba ninachokifanya mimi hii ni wajibu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio amenilazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo pasiwi katika kumpa zakat alfitri kitu kama vile aina fulani ya ambacho kitamfanya yule mtu ajihisi kwamba amenyanyasika, amedhalilika, lakini mpe biizzat nafs, ajihisi kwamba hii ni haki yake, imepangwa na dini na sheria. Kwa hiyo na wewe unampa, uwe mtawadha, uwe mtu mnyenyekevu wakati wa kumpa yule ambaye unayempa, kwa sababu ni amri ambayo umelazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haki mafrudh shar'an, ni haki ambayo umelazimishwa na sheria. Kwa hiyo ni lazima umpe yule ambaye unayempa kwa aina fulani ya taadhim na kumtukuza na kumheshimu hata yule ambaye unayempa. Pia katika makosa ni i'tiqad bi anna waqta wujubi zakati alfitr muwassa' wa ghayr mutaayyan, ni watu kudhani kwamba wakati wa zakatul fitr ni wakati mpana, kwamba haukupangwa na sheria. Bimaana mtu anaweza akatoa wakati wote anaotaka, na ndio maana unaweza kuwakuta hata watu wengine wakati wa sala imekwisha, bado angaliki anatoa zakatul fitr. Tulisema katika wakati kwamba wakati wake ambao ni bora zaidi ni kutoa kabla ya swala, na inajuzu kutoa kabla ya Eid kwa siku mbili. Kwa hiyo usiku ambao Eid inaandama, huyo ndio wakati ambapo unakuwa ni wakati wa watu kutoa zakati, na inajuzu kabla yake kwa siku mbili, na mwisho wake ni kabla ya salatu al-Eid. Lakini kuchelewa kuja kutoa zakat al-fitr baada ya al-Eid pasina sababu, jambo hili limekatazwa na Mtume akasema kwamba ni zaka, mtu atakayetoa baada ya swala itakuwa ni sadaka makbul, itakuwa ni sadaka katika sadaka. Kwa hiyo itakuwa haifanyi kazi ya zakatu al-fitr. Na tukijua thawabu zake, malipo yake na malengo yake, bila shaka mtu ajihimize kuitoa zaka hiyo kwa wakati wake. Allahumma, tukasema kama alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, pindi ambapo mtu atakapokuwa ameitoa kwa wakati wake kuipa taasisi fulani, na taasisi hiyo pengine ikawa inawatafuta wale wahusika na ikawa imechelewa, nasema hapo umeingia katika udhuru ya kisheria. Lakini mtu mwenyewe kama mtu binafsi jitahidi kuitoa zaka hiyo katika wakati wake ambao unaohitajika. Pia katika makosa ambayo tunayoyafanya pia ni mtu kujitolea zakatul fitri kiholela, hajui anawapa wanani. Pia hili ni kosa. Watu wapewe wale wahusika ambao wanaohusika, wale wahusika ambao wenye uhitaji ndio wapewe hao, ndio wapewe hao, sio kutoa toa, bali wakati mwingine zakati inatolewa inawafikia wale ambao sio wahusika wa kweli. Kwa hiyo ni lazima tuwe na haita, tujitahidi kutafuta tuwape wale ambao wanaohitajika. Pia katika makosa pia ni i'tikadi za baadhi ya watu kwamba zakatul fitri ni wajib kwa wale ambao ni matajiri, wale ambao ni matajiri. Tulitaja hapo mwanzo kwamba kiwango ambacho kinamlazimikia mtu kutoa zakatul fitri ni yule mtu ambaye atakuwa amemiliki chakula chake cha siku ya Eid, kile cha ziada. Tukasema kwamba ni zaka ambayo mtu anajitolea mwenyewe, sio zaka ya mali. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa na uwezo huyo ajitolee zakatul fitri, na wala si kwamba lazima amiliki mamilioni au la. Kiwango hicho cha chakula kipatikana na ziada anaweza akatoa, kwa sababu swadaka hii sio ya matajiri, sio kwa matajiri, isipokuwa ni kwa wale ambao kama tulivyosema wanapokuwa na chakula kama hicho, basi wanalazimika na wao kutoa kile ambacho ni cha ziada, kile ambacho ni cha ziada. Pia katika makosa ambayo tunayo kutoa, na hii tulitaja kwamba vizuri na sunna ni mtu kutoa chakula. Hili ndio ambalo limetajwa na sheria, alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafanya masahaba hivyo. Mtu asiharakii kutoa pesa pasi na sababu, au kutoa thamani pasi na sababu, ila pale Ni mtu ajitahidi kutoa kile ambacho ni kizuri. Kuna mtu anatizama list ya vile ambavyo vinavyotolewa, mtu anatafuta kile ambacho cha bei chini ndio anakwenda kutoa, ilhali ana uwezo wa kutoa kizuri. Jitahidi mtu kutoa kitu ambacho ni kizuri, utakimpa yule utakayekimpa, na yeye aidhike na yeye afurahi katika hiyo siku ya Eid, na yeye awe ni mwenye kuridhika na kufurahishwa na kile ambacho atachokuwa amekipata katika siku ya Eid. Kwa ufupi, haya ndio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuyakusanya katika masala ya zakatul fitr. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusafishie saumu zetu na atusamehe dhambi zetu na atujalie katika waja wake wema. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.